Shemeji habari?
Safi.
Na jina lako nani?
Nancy.
Aise Nancy, mume wako siku chache ameweza kutoka jela alipokuwa amefungwa takriban siku 13. Ulimmisi kiasi gani?
Nimisi sana.
Ni kitu gani ulikimisi kutoka kwake?
Uwepo wake, maana ni mtu ambaye nilikuwa nishamzoea.
Aha, hebu niambie mume wako ni mtu wa aina gani? Majanaba Markuba, na pia huyu ni unaishi na mtu maarufu sana Tanzania pamoja na Afrika Mashariki.
Mume wangu mimi ni mtu ambaye nampenda sana na kitu ambacho nakifanya, yani jamii namkubali, lakini sometime komsi komsa saa ingine anazingua, lakini ndio hivyo hivyo, sasa nitafanyaje? Kwa hiyo namkubali sana, kwa hiyo yani hata siwezi kuelezea sana, maana naona nitaongea sana.
Chakula gani Majanaba anapenda sana uwaga ukimpikia ana enjoy zaidi?
Anapenda ugali, mlenda na dagaa.
Aha. Mara ya mwisho Majanaba kuna mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, wakaja kuachana kwa sababu Majanaba alituambia huyo mwanamama alikuwa anapenda sana vipindi. Kwako umejipangaje kuhakikisha kuwa utaweza kuyakwepa yale ambayo hayampendezi Majanaba ili muweze kudumu pia katika mahusiano?
Yani kwa mimi binafsi, japo mwanamke sijawahi kumuona na ameshawahi kuniambia kwamba nilikuwa na mwanamke lakini akawa na danki danki no position, nikaachana naye. Kwa hiyo anavyoniambia kwamba mimi sipendi hichi, sipendi hichi, sipendi hichi, kwa najua huyu hapendi hichi, kwa siwezi kukifanya. Kwa hiyo kile anachokipenda nachokifanya.
Shemeji yangu haupendi vipindi?
Mimi vipindi vyangu sio vya hisabati, vya mapishi.
Au unapenda vipindi ukiwa na Majanaba?
Vipindi vyake ndo navipenda tu.
Sio mtu mwingine. Hatari sana. Unamwambia nini sasa Majanaba ili next time asije katokea kama yaliyotokea ukamisi, akakaa mbali na wewe ili mambo yaende fresh pia maisha yaendelee?
Yaani mimi ninachomwambia ni kwamba tu yani afocus kwenye kutafuta maisha, aachane na watu, afu pia na marafiki wengine ambao ni masnitch. Anakuchekea ukishampa mgongo baadaye tena sio rafiki yako. Kwa yani afocus tu kwenye maisha yake, familia yake na shughuli za hapa na pale ili aweze kukidhi mahitaji yake.
Okay. Okay.